Mmekuja na staili tofauti, staili ya kumuenzi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa, lakini nyinyi mkaenda mbali zaidi, mkaona jambo kubwa sana la faraja la kuungana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Taifa letu limeendelea kufanya vizuri na kusikika katika maeneo mbalimbali katika swala zima tasnia ya michezo. Kwa hiyo tunapoadhimisha hatukufanya makosa. Swala la mazingira sasa linaenda kwa kasi, kwa sababu bila kupambana na mabadiliko ya tabia nchi taifa letu haliwezi kuwa salama. Mlishuhudia miezi michache iliyopita hali ya ukame. Ukienda kule Longido, wanyama wa mwituni na wanyama wanaofugwa walikuwa wakifa ukiwa unawaona. Mizoga imezagaa kwa sababu ukame umeshamiri. Ukienda Simanjiro na ukienda Kiteto, hali ilikuwa ni mbaya. Leo hii kwa mara ya kwanza mnaona kwamba bei ya chakula ilipanda. Mchele tulikuwa tunanunua 1500, tunanunua sasa kati ya 3200 mpaka 3000 kutokana na ukame. Tuna kila sababu kuhakikisha tunaenzi mazingira kama mama alivyosisitiza katika kipindi chote.
Watu wa rika tofauti na wenye nafasi tofauti. Tuna wazee wenye umri wa miaka 70, tuna watoto wenye umri wa chini ya miaka 15, 20, na kuna watu ambao wa makampuni. Kwa hiyo tumekusanyika watu wa maeneo tofauti na kazi tofauti, na tunafika 70, tumejikusanya kufanya mazoezi kila siku. Ilipofika mnasaba mama kuzaliwa, tukaona hapana, usitupite hivi hivi, acha tukae tufanye mashindano haya tufurahi. Na kusema kweli imekuwa bonanza la kwanza, lakini lenye mafanikio makubwa. Tumefanya bonanza hili kwanza kufurahia kuzaliwa kwa mama yetu, lakini la pili, pamoja na kufurahia, tukafanya maombi, dua, kumwombea mama yetu umri mrefu wenye baraka, apate nguvu ya kutumikia umma wa Tanzania na watu wake, na tuzidishe mapenzi kwake. Sambamba na hilo, tukatoa sadaka yetu ndogo kwa mayatima, ikiwa ni kuongeza nguvu ya dua hii ili Mungu aikubali. Lakini mwisho zaidi tumepanda miti 63 kwa idadi ya umri aliyotimiza, ikiwa miti hii tukijua kwamba mama yetu Mama Samia ni mwana mazingira namba moja kwa nchi yetu, lakini sio tu mwana mazingira bali ni mkereketwa na mtu anayependa mazingira. Kwa hivyo haya yote tumeyafanya kumwombea heri baraka, lakini kuonesha uzalendo wetu kwa mama yetu huyu.
Sisi kama Chicago tumewiwa kudhamini bonanza hili la Dr. Samia 63 kwa ajili ya kuhamasisha vijana katika hii habari za kimichezo, kuhamasisha vijana kufanya michezo, kuhamasisha vijana kujiajiri, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni furaha. Kwa mimi kama mdhamini wa kampuni ya Chicago tumefurahishwa na bonanza hili lililozinduliwa na mgeni rasmi Selemani Jafo. Kwa hiyo napenda pia kutoa rai kwa taasisi mbalimbali, endapo zinahitaji kufanya majambo makubwa, basi zisisite kutafuta kwa ajili ya udhamini, kuwapa sapoti katika majambo moja ama la pili.